Mwanaume mmoja ameuawa akidaiwa kufanya mapenzi uchochoroni. Mwanaume huyo ambaye hakujulikana kama ni mwanafunzi au muuguzi, yani mkunga, anadaiwa kuuawa na watu wasiojulikana wakati akifanya mapenzi usiku wa manane katika uchochoro mjini Moshi kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Uchochoro huo uliopo mitaa ya Rengua katika manispaa ya Moshi unatajwa kuwa maarufu kwa ufanyaji wa ngono nyakati za usiku, na mwaka 2020 Mwananchi aliwahi kuandika matukio yanayofanyika eneo hilo lenye urefu wa mita 60. Uchochoro huo ambao unapakana na maktaba ya mkoa na kutokea barabara ya Rengua umezungukwa na klabu za usiku ambapo mitaa kuelekea klabu hizo hutumiwa na dadapoa kujiuza na kutumia eneo hilo kwa kufanya ngono. Taarifa zilizopatikana juzi zilieleza tukio hilo lilitokea katika kati ya saa 8 na saa 9 usiku wa kuamkia jana, na kwamba bado kuna utata wa kama mwanaume huyo ni mwanafunzi wa chuo kikuu kimojawapo jijini Dodoma au ni muuguzi mkunga. Taarifa nyingine kutokea eneo la tukio zinadai bado kuna utata kama ni mwanafunzi au ni mwajiriwa wa serikali, kwa kuwa katika upekuzi eneo la tukio baada ya polisi kuitwa alikutwa ana vitambulisho viwili, kimoja cha mwanachuo. Alipotafutwa kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa kuzungumzia mauaji hayo, alikiri kuwepo kwa tukio hilo na kwamba wapo watu wanaoshikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Aidha, Kamanda Maigwa hakutaka kusema kama kijana huyo ni mwanafunzi ama la, huku akisisitiza atatoa taarifa kamili leo.